Karibu sana mtazamaji wa Clouds TV, hapa ni Clouds E News ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako. Kama kazi kama da, today niko peke yangu, my girl Nick Design kama afya yake iko fresh sana, anauma, so get well soon sweetheart. Vitu ambavyo vimemake headlines leo kupitia Clouds E ambayo inasababishwa na Vodacom ni kuhusiana na tamasha la kimataifa la filamu Zifu lilofanyika pande fulani hivi za visiwani Zanzibar. Kitu kingine kizuri sana ni kuhusiana na mtu mzima Christian Bella ambaye alikuwa anaunda bendi ya Akudo. Pia 50 Cent ameweza kumake headlines leo kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako. More details coming up. Karibu sana. Kama Karis, kama da, bado nazidi kupata zile stories kale ambazo tunataka kuzipata kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom. Nikwambia kitu kizuri sana kuhusiana na tamasha la Zifu la filamu ambalo lilikuwa linahusisha filamu mbalimbali zikiwemo za Bongo Movie Tanzania. Kitu kizuri zaidi ni kwamba Bongo Movie wameweza kufanya vizuri. Magirl Lulu, actress kutoka Bongo Movie, ameweza ku make headlines kinoma katika tamasha la Zifu ambalo lilifanyika visiwani Zanzibar baada ya kuchukua Best Actress in Swahili Movie. So shout sana kwa Lulu kufanya kitu kizuri kama hicho, kuweza kuchukua tunzo hiyo. Na kitu kizuri zaidi katika tamasha la Zifu ilifanyika moment ya kuweza kumkumbuka Bibi Kidude ambaye amefariki mwaka huu. Check this out kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom.
Na lengo la kuperform siku ya leo ni kwa ajili ya kumwenzi bibi yetu, mama yetu, marehemu Bi Kidude. Kwa upande wangu mimi Bi Kidude anamaanisha vitu vingi sana. Cha kwanza, alikuwa anani-inspire sana kwa sababu ameanza mziki akiwa msichana kama mimi na ameweza kuendelea kulimit ile kazi yake mpaka alipofikia mapenzi ya Mungu kumchukua. Kwa hiyo kitu kama hicho kwangu mimi kinani-inspire sana. Sometimes nafikiria kwamba labda na mimi naweza siku moja nikafika kama pale alipofika Bi Kidude. Na vile vile nimeguswa nikiwa kama mmoja wa msanii ambaye aliweza kufanya remix ya wimbo wa Yalaiti, nilifanya mimi na Mwana FA. Na yote hiyo ni kwa sababu ya kumwenzi na kumheshimu marehemu Bi Kidude.
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you, I love you too. Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti.
Huo ndo mpango mzima ambao take place pande fulani za visiwani Zanzibar katika tamasha la kimataifa la filamu Zifu. Shout sana kwa watu ambao wameweza kuandaa ile tamasha la Zifu, na pia shout sana kwa Lulu kwa kuweza kuchukua ile tunzo ya Best Actress in Swahili Movie. Na pia shout sana kwa watu ambao wameweza kuandaa ile moment ya kuweza kumkumbuka bibi yetu Bibi Kidude ambaye amefariki mwaka huu. Shout sana kwao. Kitu kingine ambacho kime make headlines leo kupitia Clouds ni kuhusiana na mtu mzima Christian Bella ambaye alikuwa anaunda bendi ya Kudo Impact. Kuna kitu kizuri sana ameandaa kwa ajili yako kupitia Clouds, ameweza kukidrop hapa. Nataka tushare mimi na wewe kitu gani ambacho ameweza kukidrop na kitu gani ambacho ameweza kukuambia wewe mshabiki wake. Hichi hapa kupitia Clouds amenasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako.
Christian Bella, King of Melody, kwa sasa solo artist, au sio? Nipo kama mimi, nipo kama Bella, solo artist. Wananijua mimi nilikuwa kwenye band, lakini sasa niko kama mimi. Kwa kama show zangu zipo, natangaza, napiga kama kawa. Nataka nifungue, nivuke, nifungue boda, nivuke boda za game yangu, au sio? Kwa hiyo hamna, ndo news labda kwa mashabiki yangu ambao wajua kama Christian Bella sasa hizi ni solo artist. Yeah, au sio? Solo artist, burudani mtapata kama kawaida.
Okay, huyu ni mtu mzima Christian Bella, mzee wa masauti kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini right now yuko solo kama ambavyo umeweza kumsikia. So nataka nijue kwa sababu yeye yuko sasa hivi anafanya shughuli zake mwenyewe, shughuli za kujitegemea kama solo artist. Vipi kama kwa watu ambao watakuwa wanamtaji katika kwenda kupiga show, dau lake ni shilingi ngapi? Kwa sababu siku hizo wasanii wanapiga show milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 5. Vipi kwa yeye mtu mzima Christian Bella?
Msanii anaangalia maslahi ya game, sio tu ya hela, lakini unaangalia kwamba nimefanya nini miaka 5 iliyopita au 6 7. Alafu the next unaangalia sasa kesho, kesho kutwa unataka nini? Lazima uwe na plan. Kama una plan itakuwa tabu tupu. Kwa mimi hiyo tu nimeangalia nilivyotoka Tanzania, nimeshakubalika. Nataka sasa nivuke boda. Umeona? Nataka nivuke boda, nitafute ma featuring na wasanii wengine ili nitangaze jina langu, nitangaze sauti yangu Kongo. Ukiona vitu kama hivi ukianza kutangaza kwenye TV sio vizuri. Gharama yangu ni mtu kanataka mimi ananitafute tu Bella, mimi napatikana tu Facebook yangu inaeleweka Christian Bella. Mtu anitafute tu namba yangu, ukitafuta tu Bella iko wapi utanipata, kwa sababu nipo Tanzania. Sidhani kama kupata Bella ni big deal, sio big deal. Napatikana tu. Mtu akinitaka mimi ananitafuta, tutafanya ndio tutaelewana.
Kwa hiyo kuanza kutangaza kama mimi show si ngapi na ngapi, naona sio issue, watu wajue kabisa. Umeona, yote kwa fresh yani, ni kama hivi. Yeah, nipo.
Design kama mtu mzima Christian Bella amegoma hivi kusema dau lake ni shilingi ngapi, lakini sio kesi, sio deni. Tunamtakia mafanikio mema katika solo career yake. Next kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom, na kuja kuambia kitu gani kizuri kuhusiana na mtu mzima 50 Cent ambacho kimehappen, ambacho ni story ambayo ina kicks right now pande fulani hivi za Marekani. Hapa ni kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako, mimi Perfect Crispin. Kaa hapo hapo. Yes, I'm back again kupitia Clouds E ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi kwako. Bana, sharo sana kwako sababu umetupia Clouds TV. Hapa ni Clouds E, au si kupata zile stories kala ambazo zilikuwa zimekiki siku ya leo. Nimekwambia right now kinachofuata ni kuhusiana na mtu mzima 50 Cent. Hii ni story ambayo ina kick sana pande fulani hivi za Marekani na pia katika mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima 50 Cent kuweza kumtumia mwanae anayekwenda kwa jina la Marquise na miaka 16 kuweza kumtumia message zenye lugha mbaya. Hii imempelekea mtu mzima 50 Cent kuweza kukosa show juzi kati kashfa, kwa sababu ni kashfa ambayo ina kick sana pande fulani hivi za Marekani. Ni kuhusiana na yeye kumtumia mwanae message zenye lugha mbaya, lakini mwisho siku mtu mzima 50 Cent aliweza kuchomoka sema, no man, hii sio mimi nimeweza kumjibu hivi mwanangu. Hii ni kwamba mama yake na Marquise ya demu wake wa zamani wa 50 Cent alikuwa anatumia simu ya Marquise ambaye ni mwanae 50 Cent kuweza kumtumia 50 Cent message kama zile pale, na maana mtu mzima 50 Cent akaweza kufunguka na kuweza kumtumia message kama hizo hapo. Hizo ni screenshot ambazo ziliweza kuvuja mitandaoni. So that's so bad, mtu mzima 50 Cent kuweza kufunguka vile na kuweza kupelekea kukosa show. Yaani kupitia Clouds ambayo nimeweza kukufahamisha kupitia Clouds ambayo inasababishwa na Vodacom, kazi ni kwako. Kitu kingine ambacho kimekika katika mitandao ya kijamii ya kibongo bongo ni kuhusiana na actress kutoka Bongo Movie Batuli katika official account yake ya Facebook aliweza kutupia kitu kama hicho hapo kusema kwamba guess what, Aviri Nyambura and I coming soon. So hatujui ni kitu gani ambacho hicho kinakuja kutoka kwao. Aviri kama hujui ni msanii kutoka pande fulani hivi za Kenya ambaye anafanya vizuri sana katika ngoma fulani na kwenda kwa jina la Chokoza. Na kitu kingine ambacho kimetwitiwa na mchekeshaji Masanja Mkandamizaji katika official account yake ya Twitter, anaweza kutweet kitu kama hicho hapo kwamba teacher anauliza Dr. Livingstone ni nani? Dogo darasani akajibu kwamba ni daktari anaishi kwenye mawe. Hicho ni kitu kizuri sana cha kuchekesha fulani hivi. So shout sana kwa mtu mzima Masanja kuweza kutweet kitu kama hicho hapo katika account yake ya Twitter. That's it for today kupitia Clouds ambayo imesababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako, mimi Perfect Chris, mpaka next time. Bye.